Yes, karibu tena kwa mara nyingine kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kuhakikisha unapata kile ambacho wewe unastahili ndani ya muda muafaka kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment. Na leo tuko na siri 5 ambazo mke hafai kumwambia mume wake licha ya utamu wa penzi lao. Hata hivyo, siku hizi ndoa nyingi huishia kuvunjika kutokana na sababu moja au nyingine, hususan kutokana na ugomvi ndani baina ya wanandoa. Bila shaka haipaswi kuwa siri baina ya wanandoa. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanamke hapaswi kumwambia mume wake hata kama wanapendana kiasi gani. Katika jamii nyingi za Kiafrika kuna msemo usemao, masikio yasiposikia moyo hauwezi kukasirika. Na kama tunataka amani ndani ya familia, lazima kutakuwa na matukio magumu na mwanamke anapaswa kusaidia katika utatuzi wa mambo hayo. Yafuatayo ni mambo matano ambayo mwanamke hapaswi kumwambia mume wake. 1. Idadi ya wanaume aliojamiana nao kabla ya kuoana na mume wake. Yaani, hupaswi kumfahamisha mpenzi wako wa kiume au mume wako wanaume wangapi ulikutana nao kimwili kabla ya kuishi naye. Sababu ni kwamba unaweza kufikiri hautomkosea mume wako siku zijazo, na kama idadi ya wanaume uliomwambia ni wengi, anaweza kufikiri wewe ni kahaba au mzinzi. Kwa hiyo, iwapo atakuuliza ni wanaume wangapi ulishawahi kukutana nao kimwili, unaweza kucheka tu na umwambie, hebu acha, tuachane na hayo, lakini suala la ni wangapi halihusiani na safari ya mapenzi. Lakini sababu ya pili, kusema siri za mpenzi wako wa kiume au mume wako. Ukiulizwa maswali kumhusu mwanaume, mjibu machache. Usiseme mambo ambayo yanaweza kumfanya mume au mpenzi wako ahisi kwamba sio bora au ajihisi kuwa mtu mbaya. Usizungumze kuhusu ungependa kuwa na uhusiano na mwanaume tajiri kiasi fulani, mwenye uwezo wa kingono kiasi gani, na ni kwa vipi ungependa ampende mke wake. Lakini tatu, usimwambie mume wako kwamba unampenda sana rafiki yako au shemeji yako. Sote tunafahamu kuwa inawezekana kwa rafiki au shemeji kutaka kukuoa, lakini ni hatari kumwambia mume wako kuhusu wazo hili. Sababu ni kwamba mume wako anaweza kuanza kuwa na mashaka kuhusu tabia zake na vitendo vyako kumhusu mwanaume huyo, jambo linaloweza kusambaratisha ndoa yako. Lakini nne, wakati tunaelekea tano, usijaribu kumwambia kuwa unamchukia mama yake au familia yake. Hata mama mkwe awe ni mtu mbaya kiasi gani, usimwambie mume wako kuwa unamchukia au unaichukia familia yake, hata kama umekasirika kiasi gani. Usijaribu kusema mambo mabaya kuwahusu au kumuona mume wako sawa na familia yake. Kama haupatani na yeyote katika familia ya mume wako, elezea kwa utulivu, ukiwa na matumaini kuwa ataelewa nini na ni kwa nini haupatani nao. Mume wako pia ataweza kukusaidia kutatua matatizo na pia itazuia matatizo mengine ambayo yanaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi. Lakini ya tano na ya mwisho, usimtishe mume wako kuwa utakuja kuachana naye. Siku utakapomwambia mume wako kuwa utaachana naye wakati mnazozana, jua ndiyo mwanzo wa malumbano ndani ya familia ama ndani ya ndoa. Ndoa itaanza kukumbwa na misukosuko, wasiwasi na kutoaminiana. Kutishia kutoa talaka katika ndoa inamaanisha kuwa hauna moyo wa imani katika ndoa na hauoni umuhimu wake. Isipokuwa kama katika ndoa kuna unyanyasaji au uhalifu mwingine mbaya, ni vyema kujaribu kushirikiana kutatua changamoto zozote mlizonazo. Hilo ndo jambo la muhimu na kubwa zaidi katika ndoa.
Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment video zetu na hizi habari zote ambazo tunakuletea ili uwe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata zote. Nasema karibu na asante.